Huku wakitoa wito kwa serikali kuu kuongeza idadi ya maafisa wa usalama wanaoshika doria eneo hilo. Aidha, wakazi hao wanakadiria hasara kubwa baada ya wezi kuvamia na kupora bidhaa kwenye maduka yao. Faith Bonareri na kilio cha wakazi hawa.
Wakaazi wa Kambare wamelalamikia kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika eneo hilo, huku wakitoa wito kwa serikali kuwabadilishia maafisa wa usalama wanaohudumu katika sehemu hiyo kwa sasa, wakidai kuwa huenda wanashirikiana na wahalifu kutekeleza wizi sehemu hiyo.
Chenye natushangaza hapa Kambare ni wezi. Wezi wanakuja kila siku. Na tukiripoti hatuoni action. Juzi waliiba huyu mama. Tena ndio hiyo tena wamerudi. Na jana ati walikuwa wana patrol. Ati wamerudi late kitu saa 8 na ati wamepita hapa wamepata ati mamlango ziko wazi. Na siku wame patrol lazima maduka ziibiwe. Sasa tujui ni nini inaendelea. Na hao wanaogopa kusema watu hao wakipatrol wanaibiwa. Sisi tunasema hao wakipatrol maduka zinavunjwa. Juzi wamefanya hata huyu jirani ya huyu amehama ameenda huko. Kwa hiyo nini hiyo roho ya huko nyuma. Sasa saa hii tena tunataka watubadilishie mapolisi au maaskari watusaidie.
Baadhi ya wanabiashara walioibiwa mali yao wanaendelea kusisitiza kuwa uhalifu unaoendelea sio wa kawaida na hauwezi ukatekelezwa na wahalifu pekee, huku wakiwashtumu vikali maafisa hao kwa kuwatelekeza na kutowajibikia majukumu yao. Sasa wafanyikazi hao wameitaka serikali kuingia kati, kwani hawana uwezo wa kuwaajiri mabawabu wa usiku, na juhudi zao za kutaka ushirikiano baina ya maafisa wa polisi na walinzi hao haijafua dafu.
Naomba serikali itafute mbinu igeuze hawa polisi. Wengine ni wazuri, wengine hatuwezi jua vile wako, lakini tunaongea nao vizuri. But mambo ambayo yanafanyika hapa usiku yanatuhuzunisha na yanatuogopesha, yanafanya tuhofie hao mapolisi wetu. Walinzi wamekuwa, wengine wamekuwa wakiuliwa, wakipigwa mpaka sasa walinzi kuandika, wengine tukijaribu kuandika wanaogopa kwa sababu wamekuwa wakipigiwa mpaka hapa, hata hizo villages zingine, hizo centers zingine.